Ile chopa tumeiona.
Umeona eh?
Eh.
Na nimewaambia wananchi usiku huu akisikia kelele kwenye mabati, wajue ni mimi nimekiwasha. Chombo kina kile shehe. Yaani hapa mkitawanyika nataka kupiga gia. Nikiweza kukiweka hapa. Ah. Yaani mkisikia kelele usiku pa, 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 ujue mimi huyo. Na kiangaisha juu.
Watu wanasema kama umeshindwa kujua jina la yule mzungu rubani utaweza kujua gia iko wapi.
Mzungu ana jina liko mbali. Gia zinaonekana kaka. Gia zinaonekana na mzungu nimemwambia tumekubaliana. Yeye adili na gia juu, mimi nadili na gia chini. Yeye atapandisha, mimi nashusha.
Na una maeneo yako.
Mimi na maeneo yangu. Kwa mfano mzungu hajui location. Kwamba kimo cha mbuzi ni wapi, sasa ndo mimi naingia. Gia ya chini. Tap! Kesho ndugu yangu kuna maeneo kimo cha mbuzi, yani hapa. Ngoma nashusha. Wanaona bwana vipi? Sasa unajua uzuri chopa haina kielele. Ukisogea nafeka kichwa, kwa bidi ukae kule mita 100, afu sisi tunatamba huku. Kwa hiyo gia ya chini zangu, mzungu za juu.
Umeonaje lakini kwanza chopa yenyewe? Sababu ulikuwepo ndani.
Chopa iko safi kabisa ndugu yangu, chopa iko safi kabisa na tumepata pia dereva ambaye yule rubani tulimpata na yeye kama ana uyanga yanga hivi, ana uyanga yanga kwa sababu ulisikia
nani kwamba awe tuje Bisomani mwananchi mwenzetu.
Yani kuna muda ameizungusha pale baharini kapiga msele. Alipiga msele baharini kama anataka kuanguka faka inua hivi. Nikamwambia vipi, akawa na test kesho. Unajua kesho Kariakoo watu si wengi. Kwa hiyo alikuwa na test namna ya kukwepa watu pale. Kaambia wewe mtu wetu wewe. Wewe tumekupitisha. Kwa hiyo kesho bana kazi ipo. Asubuhi mapema tu mtaona balaa. Yaani wananchi wanatakiwa wawahi kesho Benjamin Mkapa mapema ili burudani zikianza wasiwe mbali. Wanatakiwa wawahi kwa sababu chopa itakatiza pia katika hatua yake, itakatiza hapa mapema kama saa 6 hivi kuangalia wananchi, alafu itaendelea hatua zake. Kuna safari moja hapo ya lisali moja tutakwenda tutarudi.
Ile
Hapo tu, si atanishe.
Hii kumbe iko serious hii.
Hii mnajua utani?
Watu walijua kwenye
Mzungu ameniambia lisali moja tu hapo mimi nakwenda na kugeuka. Kwa hiyo nikamwambia ina shida. Tukishamaliza Dar es Salaam tunamkanda kama Simba. Atainua ya juu tunakwenda A Town, afu mimi nitashusha chini. Kwa hiyo tutapika ti, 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 ti. Kwa hiyo watu wa Arusha kesho wajiandae na ya kama kifo shehe, huwezi kuikimbia ya kama kifo itashuka pa ta, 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 kama inakuja kwa ujumbe ya tushafika.
Wadudu wajiandae.
Ndio mwenyekiti natua hapa bana. Tushapeleka mzigo kule. Lazima kombe litembee kesho Dar es Salaam, litembee watu walione.
Sawa sawa. Ally kwa ambaye hayupo hapa, napaswa ajue kinachoendelea hivi sasa Benjamin Mkapa.
Sasa hivi ni zoezi la kutest mziki, yani kuangalia quality ya sound ambayo tumeifunga humu ndani, na wamekuja baadhi ya wasanii hapa, wamekuja baadhi ya ma DJ wa wasanii. Lengo ni kutest. Tunataka sisi tufanye party kubwa ya kihistoria. Kwa hiyo party kubwa lazima iendane pia na quality ya vitu vyenyewe. Sound tunaifunga hapa haijawahi kufungwa Benjamin. Nyinyi mmetembea? Zimefungwa speaker karibia 30 humu. Kila imezunguka.
Kuzunguka uwanja.
Kwa hiyo utapokaa kesho utapata burudani. Lengo ni kuhakikisha tunapata vitu vyenye viwango vya juu. Kwa hiyo zoezi la kutest sound linaendelea sasa hivi na wasanii baadhi wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sio msanii unaimba basi inakuwa tena kama unapayuka. Takiwa kidogo unaimba kidogo sauti ndio inaenda jaa. Watu wengine wakisha kipaza si mnaonaga? Mtu anaongea anapayuka, hapo muziki mbovu.
Kwamba kuna ambao walikuwa wanapayuka hapo sababu ya muziki.
Walikuwa wanapayuka, mtu anaonekana sauti kinapepepea kama kinakatakata hivi. Muziki unafunga muziki 30,000. Unafunga muziki mkubwa huo. Tutakiamsha kesho hapo. Wala msiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Kwa hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kimeshatoa majibu ya asilimia ngapi kwamba bonge la show linakwenda kufanyika kesho?
Asilimia 100. Muziki umewashwa hapo, tumeusikia, tumecheza na engineer ametuambia hiyo tu bado kuna vipimo vyake atakayofanya akiwa mwenyewe. Unajua nao engineer hawa. Yaani kuna nataka tukae akae mwenyewe asikilize vizuri. Hataki kuharibu pia kazi yake huko. Kwa hiyo tunaamini kufikia kesho asubuhi quality ya muziki itapatikana humu ndani. Hivi mmezunguka mkaziona speaker, mmeonyesha Watanzania speaker za humu ndani.
Tumeziona.
Ni muziki kweli.
Mimi binafsi nimeziona.
Yaani sisi kesho tunakuja kama kwenye tamasha la Fiesta hivi. Yaani tunakuja kujimwaya mwaya tu. Kwa mara ya kwanza Yanga inageuza Fiesta kwenye mpira. Kwa mara ya kwanza yaani Fiesta inakuja kwenye football. Kwa mara ya kwanza.
Yaani Ali, labda msaidie kidogo hapa.
Dakota.
Hii sound ambayo mmeisikia hapa sasa hivi nyinyi mmeona imepitiliza. Ali hujafika, zimewashwa speaker za upande huu tu.
Hello.
Kule bado.
Yaani ile ng'ambo ya kule bado.
Kama tunabishana engineer yule pale.
Awashe tena.
Akamuulize kawasha mpaka wapi?
Azungumze.
Yaani ukienda kule mwisho.
Eti engineer. Za kule hujawasha. Bado kule. Zile za upande wa kule.
Ng'ambo.
Basi. Umesikia? Kuna baadhi.
Eh?
Baadhi huwa zinaanzia 3, 4, 5, 6 mpaka 10
Sijawashwa.
Na bado uwanja unatitia hivi.
mpaka 30, eh?
Kwa hiyo tulio katika spika 30 zimewashwa 4 tu.
Na kwa nini speaker 30? Kwa nini speaker 30?
Tumezingatia ubingwa shehe.
Cheka lakini ubingwa wa 30.
Hesabuni nyinyi mjehesabu. Ziko spika 30.
Ni ubingwa wa 30.
Sisi tumezingatia kila kitu. 30 mkizihesabu mtaziona.
Na 30
Na zimewashwa tu 4 saizi hapa.
Lakini
Zikifika zote hizo kesho ndani humu. Hatari humu kesho.
Watu wanajiuliza Harmonize kumuonesha pale kwamba atakuwepo na kesho Harmonize ana jambo lake kwenye issue ya kuzindua albamu yake.
Na Mario pia.
Labda hii imekakaje watu waweze kutoa wasiwasi?
Yaani wewe ndio una wasiwasi au watu wana wasiwasi?
Watu
Watu wamekuwa wakijiuliza atajigawaje Harmonize.
Watu wamejiuliza. Harmonize, jambo la kwanza inabidi mlielewe. Harmonize ni shabiki wa kulialia kugaragara wa Yanga. Kesho ana jambo lake na sisi kama Young Africans tumemsupport kwa upande wetu. Anakwenda kuzindua albamu yake kesho na tukio lake amewaambia kabisa laanza saa 1 laisha saa 4. Amesema akimaliza tu tukio lake tutachagua tumfuate na chopa. Sasa ndege si ya kwetu, tumfuate na chopa aje hapa. Kwa hiyo baada ya sisi kuruka ruka sana hapa na kina Mbogo, tumeruka sana kina Sajay, baadaye baadaye hivi ndio jeshi anakuja hapa. Yaani tunavyokwenda kubadilisha siku ile. Pap, sisi tunakesha, kwa hiyo siku inabadilika pale ndio jeshi anakuwa anaingia hapa.
Yeye anakuja kukesha hapa.
Kwa hiyo yuko na energy ya kutosha, yani kwamba jambo lake limeisha. Asante, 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 asante. Asante, asante. Jambo lake limekwisha, anakuja hapa.
Tumemwona pia na Mario, eh?
Mario, yes, Mario pia anakuja.
Naye ameconfirm.
Atakuja Mario Atakuja hapa kesho Mario na nini vile vidude vya maziwa vya watoto watakuja kunyonyeshea humu humu.
Badi. Cha mtoto wake kile.
Vile vinini vile vya yaani tumwambia usiache familia nyumbani. Kwa abebe mke Paula, abebe mtoto na maziwa. Yaani Mario hapa akipiga hakuna matata, huku mama naye anampa mtoto
Maziwa. Paula.
Paula naye na kwa hiyo tumechukua familia nzima. Yaani ukishakuwa mwana Yanga, wewe imagine Mario anakuja na familia yake yote na maziwa anabeba. Wewe mwana Yanga uko zako nyumbani unashindwa kuja Benja. Unajua mpaka sasa hizi sielewi kama kuna mwana Yanga eti hajakata tiketi mpaka saa hizi. Yaani nasubiri kesho uanze kukimbizana wakati kwa njia ya simu tiketi zinauzwa. Kesho alfajiri unaweza ukaamka mapema tu ukawahi kwenye vituo Gwambina hapo ukaenda Jangwani pale ukapata tiketi yako mapema. Yaani usisubiri kesho familia yako iteseke. Asubuhi tu hata mkaka wa jirani, bwana kanitafutie tiketi 8. Nachukua mimi watoto wangu na mamko nitakwenda naye Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Ni siku ya kufurahi kesho. Yaani ni mtoko ambao mwana Yanga yote anatakiwa aje enjoy.
Sawa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.